Aise, hakuna watu ambao wana ujinga mwingi kama Watanzania. Honest, ujinga, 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 ujinga ambao umepitiliza kupita kiasi. Kila mara tunawaambia jamani, serikali ya CCM sio Bi Msumi, sio. Unakuta watu wanatawaliwa, wanaendeshwa. Alafu ogopa sana serikali ambayo ina invest kutengeneza machawa wa kuitetea. Yaani Tanzania chawa na thamani kuliko mtu ambaye amesoma masters. Sasa acha niende kwenye point. Point yangu ni hii, ni moja, naomba kuuliza. Toka nimezaliwa sijawahi kusikia wala kuona nchi yoyote ile duniani toka dunia imeumbwa inauza rasilimali zake au inauza akiba ya mali yake. Leo hii Tanzania inakuwa nchi ya kwanza duniani toka dunia imeumbwa inauza akiba ya dhahabu ambayo ilikuwa nayo. Okay, swali langu ni moja. Hizo dhahabu wametangaza, ambao Bi Msumi katangaza anauza. Ametangaza anauza, yes anauza. Ameweka bayana anamuuzia nani? Je, na hizo pesa zinaenda wapi na kufanya nini? Je, zinaingia kwenye mfuko wa serikali? Jibu ni no. Jibu ni no. Yani is like Bi Msumi kashaifanya serikali, mfuko wa serikali, yani ni kama vile akaunti yake binafsi, anaweza kuwithdraw chochote anachokitaka kwa muda wote, which is wrong. Ni ufisadi mbaya sana sana. Dhahabu leo ninachokijua naenda kuuzia ni Waarabu wa Dubai, kwa sababu wale ndo wamemshika vibaya mno. Na Dubai mara nyingi dhahabu zao zote wanatoa ni Afrika, nchi za Afrika wanapeleka kwao. Sasa leo Bi Msumi unauza akiba yote, unauza akiba yote ya dhahabu ya serikali, mali ya serikali, alafu pesa unaweka kwenye mfuko wako wewe na familia yako. Alafu na watu tu wanamchekea, watu wanaendelea kumta mama kawapiga. Kama bungeni nako wabunge wamekuwa watu wa ajabu sana. Jana nafuatilia bunge, yani wanashindwa kujadili vitu vya msingi, wanashindwa kujadili watu waliouawa, wanashindwa kujadili vitu vya maana. Bunge kuanzia asubuhi mpaka jioni watu wanajadili tu, oh, Mama Samia, wanaosema jiuzulu Mama Samia. Seriously? Ina maana huyo mama kawateua muingie bungeni kwa kazi hiyo hapo ya kuongea Mama Samia, kumtetea, right? No, that is not fair. Nchi haiendi hivyo, nchi haijengwi hivyo kabisa. Ndugu zanguni, wakati ni sasa. Msikubali na msiruhusu mali ya taifa, akiba ya taifa iuzwe. Huko ndo kuendelea kutengeneza umaskini, kudumisha umaskini. Unakuta maskini ataendelea kuwa maskini zaidi, na watakao kuendelea kuwa matajiri ni wale kina Bi Msumi, wale vigogo vigogo tu. Maisha yanaenda kuwa mabaya sana. Tanzania inaenda kuongeza omba omba kuliko watu wanaojitegemea. Na unakuta ma stupid people wana support na kukubaliana vitu ambavyo Bi Msumi anafanya. Si bora angejiuzulu akaenda kudanga Dubai akaishi tu hivyo, lakini akaacha akawapa watu amani ya nafsi. Jamani, wakati ni sasa.
Huyu mama anatakiwa kuondolewa haraka iwezekanavyo, la sivyo nchi inaelekea pabaya. Trust me.